TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Mkurugenzi Mkuu Shirika la Reli Tanzania, waliambiwa huyu mama anasimamisha miradi yote ya reli. Hebu tuambie hali ikoje?
Lakini Mheshimiwa Rais, umenisimamisha hapa kwa shughuli moja tu. Kwanza kuwapa taarifa au habari wa Tanzania wenzetu kwamba mradi wa reli, Mheshimiwa Rais, ambao hivi karibuni kwa watu wa Mwanza nafikiri mlishuhudia Juni, Mheshimiwa Rais alituwekea jiwe la msingi pale kwa ajili ya kuanza ujenzi wa kutoka Mwanza kwenda Isaka. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, kama wananchi walivyoona, tarehe 28 Disemba mwezi wa 12 Mheshimiwa Rais tena alishuhudia utiaji wa saini wa kutoka Makutupora kuja Singida. Kwa maana nyingine kipande kilichobaki sasa hivi ni kilomita 165 tu. Na chenyewe Mheshimiwa Rais umeshatupa tayari maelekezo ya kuanza, na tunapozungumza sasa hivi hatua za kimanunuzi zinaendelea, na ikiwezekana ndani ya mwezi huu wa pili tutakuwa tumeshapata mkandarasi wa kutoka Tabora kuja Isaka. Maana yake ni nini? Maana yake sasa reli inajengwa kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza. Lakini Mheshimiwa Rais, kuishia hapo tu. Ninapozungumza hapa Mheshimiwa Rais, tunaandaa tena, tuko kwenye manunuzi, hatua za manunuzi za kutoka Tabora kwenda Kigoma. Maana yake sasa reli inajengwa kutoka Dar es Salaam Mwanza, kutoka Dar es Salaam Kigoma. Hapo vipi jamani? Hapo vipi? Kwa Mheshimiwa Rais, najua Mheshimiwa Waziri wa Maji hapa amezungumza kwamba unafanya mambo makubwa sana katika taifa letu, lakini wale watu wachache wachache wakosekani wanaopita pita kule wanasema miradi mikubwa imesimama. Miradi mikubwa haijasimama. Na ninapozungumza hapa Mheshimiwa Rais, nilikwambia tarehe 28 Disemba, mkandarasi hadai pesa yoyote ile, na serikali yako Mheshimiwa Rais inamdai kazi mkandarasi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, naamini kwamba wananchi wanajua, na hapo napozungumza Mheshimiwa Rais, ujenzi wa kutoka Isaka Mwanza kwenda Isaka unaendelea na tuko zaidi ya asilimia 4.27. Kwa maana ya makambi tumeshamaliza ujenzi. Alikuwa ananiambia Mheshimiwa Waziri wa Mifugo Mheshimiwa Ndaki, pale Malampaka tuna kambi yetu kubwa sana ya ujenzi. Hakuna watu hawana hata mahala pa kukaa, inabidi sasa watoe kwenda Maswa. Maana yake nini Mheshimiwa Rais? Maana yake wananchi wa pale, uchumi wa pale, mzunguko wa pesa ni mkubwa sana. Ukienda Malampaka sasa hivi hapatoshi. Lakini Mheshimiwa Rais, ujenzi huu wa kutoka Mwanza kwenda Isaka unaihusu huu mkoa huu wa kwetu. Tukushukuru sana kwa hili Mheshimiwa Rais. Kwa maana ya kwamba pale Malampaka tutakuwa na kituo kikubwa cha mizigo. Lakini vile vile pale Malampaka tutakuwa na kituo kikubwa cha abiria. Na maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba magari ya wasafiri wa kwenda ukanda huu wote wanaenda Malampaka, wanachukua treni masaa chini ya 7 huko Dar es Salaam. Maana yake mtatumia kile kituo, ndio maana tufanye kiwa kituo kikubwa. Lakini Mheshimiwa Rais, tuna kituo, tuna vile vile tuna kituo cha mizigo. Maana yake watu wa huku wote watachukulia mizigo yao Malampaka. Kwa sababu kwa kupitia Malampaka unakuwa umepunguza kama kilomita 200 kwa watu wanaokaa Mara huko. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, miradi inaendelea vizuri sana, na kama nilivyozungumza mpaka sasa hivi mradi kwa sasa tumeshaanza, lakini vile vile hata ujenzi wa kutoka Makutupora kwenda Tabora tayari tumeshaanza kwenye mobilization. Na hivi karibuni Mungu akipenda tutakuita kwa ajili ya kusaini mkataba wa kutoka Tabora kwenda Isaka. Lakini la mwisho Mheshimiwa Rais, watu wa Simiyu reli hii ina maana gani? Maeneo yetu hapo Mheshimiwa Rais ni wakulima na wafugaji. Ng'ombe tangia huko nyuma toka tulaga ng'ombe, si ndivyo? Tunaswaga ng'ombe kutoka hapa mpaka wapi? Sasa reli ina maana gani?
Maana yake ni kwamba sasa tuta
Ongea kilugha wakuelewe mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Eng'ombe tukaswagala kuingira kono mpaka ngwani yangu babu zetu bebetagenegeko babu baba pyabose. Kwa hiyo maana yake ke eng'ombe tokosisenza kono tobachalera nyama. Etobachalera nyama. Mheshimiwa Rais, nawaambia kwamba badala ya kuswaga ng'ombe mpaka Dar es Salaam, tutachinja, tutakuwa na machinjio hapa, tutapeleka nyama Dar es Salaam. Maana yake ni nini Mheshimiwa Rais anachokifanya? Maana yake sasa ng'ombe yako inakuwa na thamani, eloko ja nyama tofauti na kuko ja ng'ombe, inaongeza uchumi. Ekyakabiri, amazao ni wakulima. Kwa maana yake kwamba ehaha lolo etomba lelele kuchale mligo yako mara mpaka umpakeja uchala ngwani ku masoko. Maana yake ule thamani ya mazao iso ikujeke ikongeza kango ekololo echo kwitako Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais,
Na mimi ni Msukuma wa Kizanzibari naelewa.
asante sana Mheshimiwa Rais. Najua Mheshimiwa Rais umenichomekea hapa, inawezekana sikustahili kusimama, lakini nakushukuru sana kwa nafasi hii. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Simiyu oye! Si mnaona matunda ya Simiyu haya? Yanatusaidia kujenga nchi, si ndio? Watafanya uzuri zaidi mkiwapa nguvu nanyi mkichapa kazi. Hey.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.